Mama. Hai. Jamani, chafedheheka mimi. Ama kweli nyumba ambekwa ni ambekwa tu. Ah.
Wanadamu tuna imani, wanadamu tuna imani.
Maina. Maina. Maina.
Oh.
Shoga yangu, kuna yule mteja wako anakusubiria gesti. Pale gesti yako, maana tushaipachika jina gesti ya Maina. Na anavyoonekana ana haraka. Asije anataka kwenda Kongo, sijui Zambia, anajua mwenyewe na mambo yake. Alafu anaonekana amenona na kibonda.
Basi sawa shoga yangu. Haina shida, nimekuelewa. Ngoja niweke mazingira yangu vizuri hapa nyumbani, alafu niende. Tunajua sisi wengine wake za watu, alafu sisi ndo wake, sisi ndo waume. Ngoja nimwekee mume wangu mipango sawa ya chakula, alafu nielekee.
Wake za watu jina shoga yangu. Sasa hivi kikubwa biashara, maokoto yanazingatiwa. Ukishafika huko sasa, ukipata mtonyo nikumbuke.
Jamani cute, sisi tukusahau shoga yangu, hiyo riziki lazima tupeane kama ulivyonipa.
Yeah.
Bazuka, sio kwamba nakataa kuonana na wewe, hapana. Ila kama nilivyokuambia, pale ninapoishi naishi na babangu mdogo na kutoka inakuwa ngumu. Ila tambua nakupenda sana. Nakupenda sana Bazuka.
Ah, mimi hilo mbona naelewa Mamlinyo kama unanipenda. Lakini kitu ambacho mimi kinanishangaza ni kwa nini kila nikitaka kuleta posa nyumbani kwenu unaniambia muda bado, muda bado, muda bado. Mamlinyo, nini shida? Eh? Kama unipendi niambie. Eh?
Kuhusu hilo usijali. Tulia kidogo tu. Yaani vuta subira kidogo tu. Mimi nitakwambia ulete posa.
Ah, basi sawa Mamlinyo. Hiyo haina shida.
Basi sawa, naomba niende nyumbani.
Sawa. Mwanamke mbona simuelewi elewi? Hii maneno anaongea ni ya kweli haya. Mbona kama anapigwa dana dana. Natulizwa hivi yani.
Nisikize nikwambie kama mkubwa. Unatakiwa tumia akili nyingi sana kujua ukweli wa mwanamke. Si anakuambia tu anaishi kwa baba yake mdogo, unakubali kirahisi. Toka kwambia hivyo unaona kabisa makona kona machepele chepele yamekuwa mengi kaka. Tumia akili.
Alafu habari ya kuniita kwa mkubwa nimesha kukataza SHD. Nyoka, nishakukataza kubali ya kuniita mimi mkubwa. Niita papa mtaani, usiniite huko rodi rodi, nitakufanya mambo mbaya. Ila mdogo wangu, katika vitu ambavyo umeongea leo, umeongea fact. Yaani umeongea fact and factualization. Kwa sababu sikufikiria kama utakuja kuongea kitu kizuri kama hicho. Na kujua wewe akili zako ni ndogo. Sawa. Nitafanya uchunguzi mdogo wangu. Halafu nitajua kila kitu ambacho kinaendelea, kama ni kweli anaishi na baba yake mdogo ama ananidanganya. Kiru nikisha kuja kujua ananidanganya, kitu ambacho nitamfanya hatajuta.
Palaga mwanangu, unanisikitisha sana mwanangu na matendo yako. Yaani naumia mama yako ninapokuona mwanangu. Unataka niongee vipi mwanangu nielewe? Umekuwa mtoto wa namna gani Palaga mwanangu wewe? Yaani uhofi hata umwezi mwanangu. Hebu niangalie kwanza ulivyojichola mwanangu.
Yaani umejichola chola jamani, Palaga. Wizi ndio wizi. Unataka niongeeje mama yako mimi wewe? Eh? Unataka nivue nguo barabarani natembea nasema ndio utanielewa mama hataki hiki ninachokifanya kweli mwanangu? Eh? Kwa nini unataka kubadilika? Eh? Umuogope hata Mungu wako mwanangu. Niangalie mimi mama yako. Ni mtu ninayefanya ibada, nina hofu na Mungu mwanangu. Naona hata aibu kumwelekeza huyu ni kijana wangu jinsi ulivyo. Ona kichwani. Eh? Wewe mtoto wa kiume, umeenda umesuka suka sijui vitu gani kichwani mwanangu. Yaani nikikuangalia namuona baba yako huyo hapa. Yaani tabia zile zile kabisa za baba yako. Ukumwacha hata kidogo mwanangu. Na ndio maana sipendi kukaa na wewe pale kwako. Kwa sababu matendo yako hatuendani nayo kabisa yani. Sipendi kweli ninavyokuona hivyo. Nikikuangalia nasema hivi huyu mtoto nimemzaa mimi kweli? Katoka kwenye tumbo langu kweli? Palaga mwanangu, badilika babangu.
Maina Masudi ni mmoja tu. Huna baya, hujalogwa. Mtoto umependeza, viwalo kumbe unavyo umevifungia ndani. Haya, niambia udugu wangu. Ulivovaa hivyo unaonyesha kabisa unatoka. Na mimi kama meneja wako, mbona sina taarifa? Haya, niambia unaenda wapi?
Kama wanavyosema watoto wa mjini, sijalogwa. Katoka Cutie hapa sasa hivi. Kaja kuniambia kuna riziki ndo naiendea shoga wangu.
Cute?
Cutie huyo huyo unamjua wewe. Kweli leo nimeamka na mguu mzuri. Hadi Cutie kaja kuniletea mimi riziki hapa nyumbani. Kaja kuniambia yule mteja wangu wa nje ya nchi leo anasafiri. Hivyo ana maokoto kama yote. Hivyo ndo kaniunganishia hapa, kanifuata, nishajiandaa bibi kama mimi, mguu naenda kutoa dawa.
Siamini. Mtoto una nyota wewe. Riski ndio hiyo, jiachie, usijibanebane. Yaani haki ya Mungu hata sijui niseme nini. Wewe mtoto una nyota mpaka nataka hii biashara niongeze ongeze. Yaani kuna vitu natakiwa niviongeze kiasi chake. Unanitia hamasa kwa kweli. Ehe.
Badilika mwanangu.
Bi mkubwa, maneno gani sasa unaongea? Eh? Huo uchulo unaniletea bi mkubwa. Mimi ndo maana sipendagi kuja hapa kwako. Yaani nikipata nafasi tu leo nimefurahi ngoja nikamsalimie bi mkubwa, nikija mada ndo hiyo hiyo, maneno ndo hayo hayo unaniambia mimi kila siku. Na kingine bi mkubwa, nyumbani wewe umeondoka mwenyewe, umeamua kuja huku kuishi maisha yako. Sasa kwa nini unanicomplain mimi kufanya kazi zangu bi mkubwa? Kwa nini unanicomplain bi mkubwa wakati mimi hizo ndo kazi nilizozichagua? Sasa unafikiri mimi nitaishije bi mkubwa? Maisha haya ukweli, yani mimi nitaishije? Sawa, mjengo upo ule na kila kitu. Wewe umeondoka mwenyewe, hujafukuzwa bi mkubwa. Usinicomplain bi mkubwa. Hizo mishe mimi ndo nimezichagua na ndo zinaniweka mjini. Unavyosema mimi nimelisi tabia ya baba, sawa, ni kweli mimi kidume. Lazima nilisi tabia ya baba. Na kuhusu kuswali na kila kitu bi mkubwa, we swali, we funga. Mimi ninacho nitakuletea. Nimekosa basi tu bi mkubwa, na wewe una mishe zako unafanya hapa kufuafua nguo na kila kitu, watu wakija unawafulia.
Dakunga usijali, hilo swala niachie mimi. Wewe nitakufikiria na Cutie pia nitamfikiria. Kama unavyojua ndugu yangu, mimi sio kama nafanya hii kazi napenda. Lakini kama unavyojua, mume wangu kila siku hali yake inazidi kuwa mbaya. Kila siku anazidi kupoteza fahamu. Mimi nahofia asije kuwa chizi. Sio kama napenda najua kale ili mwezi wa Ramadhani huu wote mimi kwenda kufanya zinaa, lakini inanibidi. Dakungu sina msaada. Sina ndugu mimi kama unavyojua. Ndugu zangu wako mbali na walipinga muda mrefu kuhusu mimi kuolewa na huyu kijana. Lakini tu ndio hivyo. Lakini imani yangu haipendi kabisa. Acha tu nikapambane dadangu. Nipate pesa angalau nimpeleke hospitali. Mimi naamini fahamu zake zitarudi tu ndugu yangu.
Mazito. Hivi Maina, unakisikia unachokiongea? Tumetoka kwenye furaha, tunacheka, tunatabasamu, leo unaikaribisha huzuni katika nafsi yako. Hii ni biashara. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Upo kwenye furaha, mtu kakusahau, naye achana naye. Yesi hakukumbuki. Fanya mambo yako. Huo ndio muda wa kupata fursa. Leo umetokea wa nje, kesho watatokea si wa wapi huko, si Uturuki, si Ujerumani, si wapi, wote unapiga. Ila nilikuacha hizi siku mbili tatu uzoe mazingira.
Kwa sababu huko nilikotoka huko nimetoka kudai masuala yangu ya upatu, vikoba, si vitu gani vile nilikuwa nimetoka kukopa. Nimerudi hapa hunya huna nakutana na hili. Nisikilize mamangu, kazi yangu ina mkataba. Kama meneja, watakiwa ingie kwenye mkataba usaini, na huko nakwenda nahisi ukataka kunitoroka. Imekushinda Maina wewe kuchukua simu nimpigie meneja yangu halo, naondoka kwenye maokoto, imekushinda. Hata kunigeuka mapema jamani, hata jua halijazama la utoto hata kunigeuka. Jamani, dunia mbaya hii.
Fresh tutajistendia endapo mimi nitakosa. Lakini kama mimi nikiwa fresh mimi nitakustendia bi mkubwa, lakini kuliko kunicomplain hiyo nomo unaniletea mwanao bi mkubwa. Unanijazia nuksi kwa staili hiyo. Ndio maana kila napopita napotembea mimi nawindwa, mimi najichenga bi mkubwa. Bana, kila siku nikija kwako mada hiyo hiyo.
We Palaga. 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 Yaani Palaga kweli unaondoka bwana, unanidharau. Kwa hiyo hichi ninachokiongea hapo unaona ni upuuzi mtupu kweli Palaga mwanangu. Nenda kama umeamua kwenda na kunidharau nenda. Kama umeamua kunidharau na kwenda, nenda mwanangu. Kama sijakutoa mimi kwenye tumbo langu hii, Mungu atanilipia. Mpaka likukute mwanangu wewe. Mungu.
Sema uzuri nimekufuma mimi na vizizi natembea navyo. Yaani ukitaka kutoka vinanifinya. Kila ukitaka kuondoka unanifinya. Unajua nilikuwa wapi? Nilikuwa mbali. Haya.
Dakungwi, mimi ndio naenda. Lakini Mungu ananishuhudia. Nafanya hivi sio kama matakwa yangu. Nafanya tu ili kumpambania mume wangu. Nampenda sana mume wangu. Sasa hivi natoka. Mume wangu hayupo Dakungwi. Ushaanza kunigeuka kidogo kidogo. Umeanza kumwambia mimi sio mke wake. Zingatia Dakungwi, pale hana ufahamu, lakini angerudisha ufahamu ungekuwa umeniharibia kiasi kikubwa sana. Naondoka. Naomba ibaki kwa siri kama tulivyokubaliana. Mimi naondoka. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani naenda kufanya zinaa. Sio imani yangu. Mungu nisamehe.
Yaani wala sitishwi na matatizo yako na usije kufanya nikaongea sana nikapazwa. Haya masuala ya kumshirikisha mume wako wa nini? Na sijui yupo sijui yupo, utajua mwenyewe. Nisikize nikwambie. Wewe huyu mwanaume achana naye, na akipona kauli yangu inarudi pale pale. Hata kusahau. Fanya maisha jamani, hili jiji umepata riziki itumie Maina. Haya unalia unalia kitu gani? Unataka kunitia na mimi unitie laana? Mimi sipati laana kupitia wewe. Kwanza sijaiba na sijamuibia mtu yoyote. Kazi yangu ina uweredi. Sio, umenielewa vizuri? Kazi zenyewe hizi za bahati nasibu. Haya unavoshusha machozi hapo ukienda huko kikopo utamwona mtu mchawi. Changamka bwana. Na urudi na pesa, usirudi na kingine hapa. Vilio sivitaki. Ovyo, utakuleta uchuro hapa. Mambo yashajipa, utakuniharibia siku. Mimi sio kuangaliaga hizo kitu.
Kaka, samahani kwa ugeni huu. Najua hatukutoa taarifa mapema. Lakini naweza nisiwe sawa au nikawa sawa. Lakini kaka, kama unavyojua mimi ni mtu mzima sasa hivi. Na nahisi haya maamuzi ninayofanya ni sahihi kwangu. Huyu unayemuona hapa ni mpenzi wangu ambaye tulikuwa tuna mahusiano kabla hata sijaenda chuo. Na kwa jinsi nilivyochunguza ni mtu ambaye ananipenda, ananijali, na kila ninapomhitaji wakati wa upweke anakuwepo. Sasa na pia alikuwa anahitaji aje anitolee posa ili anioe.
Haujakosea mdogo wangu, uko sawa kabisa. Unajua kwa umri wako hautakii kabisa kuchaguliwa mwanaume wa kukuoa, na ulichokifanya umetumia tu heshima, lakini unafahamu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi nadhani kungekuwa na watu wazima hapa, hili jambo lingeenda vizuri tu. Kijana, karibu sana.
Asante sana.
Wanadamu tuna imani, wanadamu